Naam, shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na anayetupa uwezo wa sisi kuweza kutoa masomo mbalimbali na kuweza kufanya shughuli zetu za kila siku, za kiuchumi na za kijamii katika maisha yetu. Basi leo nimekuletea masomo haya. Ili somo ni kwa ajili yako jamani, wewe mfuatiliaji na mpenzi kabisa wa Dr. Mbewa ambaye unafuatilia masomo haya kwa kila siku. Basi leo nimekuletea somo hili, hayo ni mafuta yanayoitwa mafuta ya mvuto. Basi kwa wewe ambaye huwa unafuatilia masomo yangu, nikukumbushe usisahau kucomment. Kwa wewe ambaye mgeni, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali, na uweze kulike pia. Basi leo nimekuletea haya mafuta ya mvuto. Cha kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu hajaumba mikosi, Mwenyezi Mungu hajaumba laana, hajaumba mabalaa, hajaumba husda, bali wenye shari ndio wamesababisha kuwepo na matatizo kama yayo ya makosi, yeye ya mikosi, matatizo ya mtu kukosa mvuto. Basi mtu mwenye shari zake tu asiyejua uungwana, basi anakuchafua wewe kwa kutokana na husda zake, yeye anakuchafua wewe mwili wako ili usifanikiwe. Anafanya wewe usiendelee katika maisha yako, anajua utapiga hatua, basi anakurudisha nyuma. Sasa leo nimekuletea haya mafuta yenye uwezo wa kurudisha nyota yako katika hali ile ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Kama walikushusha nyota, basi nyota yako itapanda. Kama walikuwa wamekuweka husda na mikosi, basi mikosi hiyo itakuisha. Haya ni mafuta ya mvuto, yanapatikana katika maduka yetu. Tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wewe mgeni ambaye umfahamu Dr. Mbewa, basi tunapatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Una uwezo wa kutupata Dar es Salaam hapa Tanzania. Kwa wewe ambaye upo nchi za nje, Kenya, Uganda, na nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati, basi sisi tunapatikana Tanzania. Namba yangu ya WhatsApp ni hiyo hapo ambayo inapita hapo chini, ambayo ni 0766014821. Hiyo ndo namba yangu, utaweza kunipigia pia na unaweza ukanitafuta WhatsApp, basi utanielezea shida yako na nikakusaidia. Tunatibu maradhi mengi sana, lakini leo nimekuletea haya mafuta ya mvuto. Haya mafuta ya mvuto imeingia miti mingi sana humu ambayo ni ya mvuto. Imeingia miti mingi sana, siwezi nikakutajia, lakini mafuta yameshaandaliwa, yanapatikana dukani. Basi utayapata haya mafuta kwa bei nafuu kabisa. Basi utanitafuta ili uweze kujipatia haya mafuta. Ndugu yangu, una uwezo wa kwenda kuyatafuta haya mafuta katika maduka mbalimbali, lakini kama wewe upo Dar es Salaam, basi utanipigia simu ili uweze kuyapata haya mafuta ya mvuto katika maduka yetu yaliyopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Wewe ambaye upo Dar es Salaam utanitafuta, na wewe ambaye upo mkoani unajiuliza nitapataje dawa kutoka kwa Dr. Mbewa, nitapataje huduma, nitapataje tiba kutoka kwa Dr. Mbewa ili niweze kujiondoa na matatizo yangu. Basi jibu ni rahisi sana, dawa unatumiwa popote ulipo zinakufikia. Wengi wamepata ushuhuda, wanapiga simu, wanatumiwa dawa zao kutokana na sehemu yao walipo. Kama upo Kenya unatumiwa, kama upo mkoani hapa hapa Tanzania unatumiwa kwenye mikoa ya hapa hapa Tanzania ambayo mabasi yanafika. Mikoa yote sasa hizi mabasi yanafika. Ule usafiri umerahisishwa sana, serikali zetu zimerahisisha usafiri. Basi wengi wanapata dawa, wengi wanapata kupona, wengi wanasaidiwa na Dr. Mbewa. Basi kwa leo mimi sina la ziada, nilikuwa nimekuletea hilo somo la mafuta ya mvuto. Basi niweze kusema tu asante, lakini pia kama wewe ni mgeni, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Kama wewe hujaelewa, basi una uwezo wa kucomment au una uwezo wa kunipigia simu nikakuelezea nini ambacho hujaelewa, nikakufafanulia zaidi. Kama una tatizo mbalimbali utaweza kunitafuta Dr. Mbewa. Unasumbuliwa na typhoid, unasumbuliwa na minyoo, unasumbuliwa na maradhi kama UTI, unasumbuliwa na PID, unasumbuliwa na allergy au mzio, basi tunatibu hayo matatizo. Ambayo unasumbuliwa labda mume wako amekukimbia, basi unaweza ukanitafuta ukaweza kupata tiba mbalimbali. Kama wewe mvuto umekwisha katika mwili wako, nyota yako imeshuka, watu wamekushusha nyota yako, basi una uwezo wa kunitafuta.
Lakini pia una uwezo wa kunitafuta Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Kule kuna page ambayo imeandikwa Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utapata kule masomo mbalimbali, kwa sababu mwingine anaweza akakosa bando la kuingia YouTube, lakini ana bando lake ambalo linaingia kule Facebook, basi utanisearch kule na utaweza kupata masomo mbalimbali na utaweza kupata faida. Lakini ambaye wewe unatumia Instagram, kule Instagram unatumia Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utaweza kunipata kule na kuweza kupata masomo mbalimbali ya tiba asilia. Shukrani sana ndugu zangu, asanteni kwa sapoti zenu, muendelee kusapoti ili tuweze kutoa masomo mbalimbali, kwa sababu tunavyoona mnapiga simu na mnasema tuwaelezee vizuri, basi ndipo sisi tunapata matumaini kwamba tunachokitoa watu wanakisikiliza. Shukrani sana ndugu zangu, tukutane tena katika somo lijalo.